Msanii Harmonize ambaye aliondoka Septemba 2 kwenda nchini Marekani pamoja na Ibrahim na Mpunga kwa maana ya Ibra, wengi wakipenda kumuita Chinga, amekuwa akichukua utani kama sehemu ya maisha yake. As you know, kwenye story kadhaa ambazo nimeshakupitisha ni kwamba mtu mzima Harmonize amekuwa akitembelea sehemu tofauti tofauti ambazo anahisi ni za muhimu, na last time tulimuona DJ wake akiwa amefika sehemu ambayo mtu mzima DJ Khaled, yani mtu mzima DJ 7 Worldwide aliposti picha ambayo inamuonesha amekaa kwenye location ambayo mtu mzima DJ Khaled all the way from with the best music, moja kati ya wasanii ambao wana ushawishi mkubwa nchini Marekani, ameenda yani ambapo DJ Khaled alishawahi kushutia video yake ya Do You Mind ambayo alifanya na watu kama kina Chris Breezy na wasanii wengine. Sasa Harmonize amekuwa akitembelea yale maeneo ya msingi sana, na mapema leo ameweza kutembelea eneo moja ambalo of course ameweza kuwashangaza wengi, lakini kikubwa last time nakumbuka Harmonize aliweza kupost akiwa ametembelea maduka ya Michael Kors, moja kati ya maduka ambayo ni ya designer mkubwa kutoka nchini Marekani, na amekuwa akifanya poa na yanauza bidhaa ambazo ni za thamani sana. Lakini pia mtu mzima tulimuona Harmonize akidondoka kwenye maduka ya Versace na kuweza kununua miwani yenye brand ya Versace, moja kati ya makampuni makubwa ambayo yamekuwa yakiwavalisha wasanii wakubwa, na nazungumzia kina Jay-Z, na nazungumzia kina Chris Breezy na wasanii tofauti tofauti, akiwemo CEO wa record label ya Maybach Music, na mzungumzia mtu mzima Rick Ross, Rich Forever. Sasa Harmonize amekuwa akitembelea sehemu za muhimu, na mapema leo ameweza kutembelea moja kati ya supermarket ambazo huenda ikawa ni ngeni kwa macho yako, kutokana kwamba kuna supermarket ambayo iko nchini Marekani, lakini yenyewe imejikita sana kwenye kuuza vitu ambavyo vina originate sana Afrika. Na Harmonize ameweza kuthibitisha hilo kupitia katika ukurasa wake wa Instagram, na baada ya kuwa ameposti mpaka miogo inauzwa kwenye supermarket hiyo, inauzwa nini? Zinauzwa hizi vibamia na vitu kama hizo. Lakini pia utani ambao nimekwambia kwamba Harmonize mmoja kati ambao ana utani, inaonekana kipindi akiwa supermarket hapa amekutana na mwanamke ambaye kidogo anaonekana kwenye hiyo video ambayo ameinani, na akaandika tindima huko akiwa ameweka emoji za kucheka na kuweka emoji za love. Watu wengi wameweza kujua kwamba ni utani, yani ameweza kuzimika na yule mtu the way ambavyo alivyo, lakini pia hizi emoji mbili zimeonyesha kwamba huu ni utani, the way ambavyo ameweza kumtania kutokana na muonekano wake huyu mama. Lakini hii ni moja kati ya mapinduzi makubwa kutokana kwamba mtu, as you know, USA, mtu yuko USA alafu anakutana na supermarket ambayo inauza mpaka miogo kweli. Hii imekuwa ni surprise sana kwa watu wengi, kwa sababu tunajua kwamba watu wengi walioko Marekani wamekuwa wakitumia vitu ambavyo ni vya Marekani, lakini la hasha. Hii ni supermarket ambayo imejikita sana kwenye kuuza vitu ambavyo vimeoriginate huko Afrika. Kwa hiyo ameweza kushare video zake kupitia katika Insta story ambazo zinaonyesha pia akiwa anaonyesha yani vitu tofauti tofauti vya asili, na yeye mwenyewe alikuwa anajifeel more energetic kuwa ameingia kwenye supermarket hiyo kutokana kwamba alikuwa na furaha, lakini pia the way ambavyo alikuwa anaongea anacheka na nini, alikuwa anafurahi sana. Ni kitu kizuri kuwa huko nje ya nyumbani alafu unaweza kukutana na vitu ambavyo vimeoriginate nyumbani, yani unakuwa na feel like what, yani unakuwa hauamini kile kitu ambacho kinakuwa kinaendelea. Kwa hiyo ndo situation ambayo Harmonize ameweza kuishia kupitia katika Insta story mapema leo, kuonesha the way ambavyo yuko very surprised kuweza kuona kuna supermarket ambayo ina uwezo wa kuuza vitu vya nyumbani, yani viogo, miogo, kikuta mapapai, sijui vitu gani yani mavitu ambayo yameoriginate hapa kibongo bongo yanakuwa yanapatikana kwenye hizo supermarket, hiyo supermarket ambayo iko Ulaya. Na baada ya Harmonize kuwa amepost kupitia katika Insta story, kuna watu ambao amewatag katika screenshot, I mean katika Insta story ametag supermarket TLLC, lakini ametag New Africa Supermarket, akawa amemtag na mtu mzima DJ Storm 6 akasema uyombe. Ni moja kati ya vitu ambavyo ameweza kushare hisia zake, kuonekana kwamba yeye ana feel vizuri pale ambapo anakuwa amehudhuria sehemu ambayo inafanana na kwao, na ndio maana ameweza kuandika uyombe. Moja kati ya vitu ambavyo vimetrend sana katika mitandao ya kijamii, most especially huyo mama ambaye amemtania mtu mzima Harmonize kama amemuelewa na nini na vitu fulani kaa hizo. Sasa kikubwa ambacho nategemea kwamba una maoni yako. Sasa maoni yako utayafanyaje? Utanidropishia maoni yako kwenye comment section, lakini kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni, utaona maandishi chini ya video hii bado ni mekundu yameandikwa subscribe, utayafanyaje? Utabonyeza na Ukishabonyeza itabadilika rangi kutoka kwa red mpaka itakuwa colorless, na itakwambia kama tayari ushajiunga na familia yetu ya media na zile infotainment zote kali ambazo unastahili kuzipata utakuwa ukiweza kuzipata hapa hapa Elly Media. Sisi tumekuwa tukifanya kazi ya kuunlock zile infotainment zote kali from January to December, Monday to Sunday, lakini kuanzia asubuhi mpaka asubuhi nyingine sisi tumekuwa tukidondosha tu ma infotainment yale makali yote ambayo umekuwa ukistahili kuweza kuyapata. Na kikubwa pia na ambacho inabidi ukifahamu kutoka kwa mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar the way from Mtwara, Tanzania, ni mmoja kati ya wasanii ambao wamekuwa wakishow juhudi sana, yani wamekuwa wakiaso day and night kuona kama wataweza kufikisha muziki wao ile sehemu ambayo inahitajika. Last time tulimuona akimbeba producer Mnorwe ambaye amekuwa akifanya kazi na wasanii kutoka ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, na mzungumzia mtu mzima Mr. Simon Official, na kuweza kumbeba mpaka nchini Marekani kwa ajili ya recording ya albamu yake ambayo inafahamika kama Arizona, moja kati ya albamu ambayo Harmonize ataweza kuirelease ikiwa ni album ya tatu. Kwa hiyo unaweza kuona the way ambapo mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar, moja kati ya ambao amejitoa kuhakikisha anaweza kukipigania kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. Eh bana, mimi siona kitabu kuweza kuwapa shout zao hewani wanetu ambao wamekuwa wakishow love, na baadaye hivi nitaweza kuwasoma majina yao ambao wametuwekea comment zao kwenye comment section kwa mara ya mwisho. Sasa kikubwa ambacho nataka nikufahamishe ni kwamba this time around kuna vitu vingi ambavyo vina trend, lakini Harmonize ngoma ambayo alitoka nayo inafahamika kama Teacher, mpaka nazama mitamboni watu zaidi ya milioni 4,500,000 wameitazama kwa kumaliza wiki tatu katika mtandao wa YouTube. Imepata zaidi ya likes 63,000 na dislike 4,100, lakini mpanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo ambayo ina zaidi ya subscribers milioni 2,700,000 na imedrop share zaidi ya comments 9,500. Lakini mtu mzima Ibrahim na Mpunga pia Ibla, ngoma yake ya Jipinde imemaliza mwezi mmoja katika mtandao wa YouTube, lakini watu zaidi ya milioni 3,200,000 wameitazama video hiyo, huku ikiwa imepata likes zaidi ya 51,000 na dislike 2,300, lakini ilidondoka kwenye YouTube channel ya mtu mzima Ibra ambayo ina zaidi ya subscribers 397,000 huku ikiwa imedrop share zaidi ya comments 10,000. As I told you before kwamba wanetu ambao wamekuwa wakiweka comments zao kwenye comment section kwamba huwa tunaweza kuwasoma hewani na kuweza kuwapa credit zao ambazo wamekuwa wakistahili. Bana, mtu wa kwanza ambaye ameweka comments zake kwenye comment section ni pamoja na Bia Mungu Nene. Show nyingi ziende kwa Mtoto Media, lakini show nyingi pia ziende kwa Farida Jamii Musa, lakini show nyingi ziende kwa News Online TV, show nyingi ziende pia kwa Shafiq and show nyingi ziende kwa Safia Mansuri. Ni watu ambao wameweka comments zao kwenye comment section kwa mara ya mwisho. Show nyingi ziende kwa Sauda Abdalla, Halima Muhammad, Nick Minaj, lakini show nyingi ziende kwa Wiz, East Vines, Drama TZ, Sauti Ndogo, lakini pia show nyingi ziende kwa Milomo Mo. Ni moja kati ya ambao wamekuwa wakidropisha comments zao kwenye comment section. Bana, mimi sina mengi, lakini kikubwa ambacho inabidi ukifahamu, sahau kulike pamoja na kusubscribe. Na mimi kikubwa nilichonacho ni kwamba na sign out. Boom shakara.